Bwana, hii ni balaa nzito sana ambayo of course imeweza kuhappen na kuweza kushtusha idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi bwana ni kama vile wameweza kupatwa na mshtuko mkubwa hivi na kupatwa bumbuazi, naweza nikasema. Na hili bwana ni kutokana na kitu ambacho ameweza kukisema au taarifa ambayo ameweza kuisema superstar mkubwa sana kutokea hapa 255, ambayo of course game bwana na industry imekuwa ikimtambua kwa kipindi cha muda mrefu, na amekuwa ni game changer mkubwa sana kwenye industry, na ameweza kuonesha uwezo wake mkubwa sana kila siku na kuifanya pia industry inazidi kuwa active kila siku kutokana na level ya namna ambavyo amekuwa akiweka creativity kwenye kazi yake ambayo anaifanya au career yake, na namna ambavyo amekuwa akiipindua kila siku, kitu ambacho of course kinaleta impact fulani hivi na kufanya pia game inazidi kuexcel katika level ya hali ya juu sana sana sana. So huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. As you know kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya artist ambaye of course anakubalika sana hapa nchini Tanzania, lakini pia East Africa, nikizungumzia Afrika kiujumla na duniani kote, kutokana kwamba uwezo wake wa kuweza kwenda kunata na beat, ku create ideas ambazo ni za kiutofauti ndizo ambazo zinazidi kumfanya pia anazidi kukua kwa kiasi kikubwa sana kwenye engo ya music, na pia tunaona impact yake. Tumeona mziki umeweza kumlipa kweli kweli, na imekuwa ni biashara ambayo ni kubwa sana, na kwake kwenye mafanikio yake naweza nikasema mziki ni uti wa mgongo kwake, kwa sababu umempa impact ambayo ni kubwa sana na mafanikio ambayo ni hali ya juu, akiwa na utajiri wa takriban dola za Kimarekani bilioni 12.5 hivi akielekea 13 fulani hivi. So not bilioni, ni milioni 12.5 hivi ambazo of course kitanzania basi ni mabilioni ya fedha ambayo yuko nayo. So ni moja kati ya artist ambaye ni richest sana hapa Afrika, na kwa Tanzania basi ni msanii ambaye ni namba moja wa utajiri mkubwa sana. So huyu bwana artist ameweza kuacha midomo wazi idadi kubwa watu, na of course ameweza kuwashangaza kweli kweli na kumfanya pia hata mpenzi wake ambaye yuko naye ambaye husi mwingine bali ni Zuchu kuweza kujikuta bwana amebaki mdomo wazi kweli kweli, anashangaa kwa hichi ambacho ameweza kufunguka. Kumbuka kwamba ni moja kati ya artist ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, na katika engo ya kimapenzi kwa upande wa Zuchu tumezidi kuona na impact kubwa sana kwake na kuzidi kumfanya bwana aendelee kuwa ni moja kati ya mtu wa muhimu sana kwake. That's why Zuchu amekuwa akionyesha upendo wa hali ya juu zaidi kumdemand pia Diamond Platnumz kutaka kumfikishia ile dream yake iweze kutimia katika level ya hali juu, kuweza kupata watoto, lakini pia nje ya kupata watoto aweze kumuoa kabisa, kwa sababu anaona ni moja kati ya mtu ambaye ni sahihi kwake, ni mpenzi ambaye ni sahihi kwake, kwa sababu amekuwa akitreat watoto wake vizuri, amekuwa akitreat watoto wake karibu katika namna ambayo inakuwa ni nzuri, lakini pia hata Zuchu mwenyewe amekuwa akipewa mapenzi ambayo ni ya hali ya juu, kitu ambacho of course kinazidi kumvutia sana kuweza kuhisi kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaweza kaitimiza ndoto yake katika hali ya juu sana sana sana. So kuna issue ambayo imekuja kuhappen na hii ndio ambayo imezua mtiti mkubwa sana na kuweza kumfanya pia hata Zuchu kuweza kushangazwa kweli kweli. Kumbuka Diamond Platnumz yupo hapa 255 na akiwa anajiandaa na moja kati ya show yake ambayo anaenda kuperform kipande cha Amsterdam pale siku ya Jumatatu ya Septemba 30, ambayo hii itakuwa ni moja kati ya show kubwa sana ambayo haijaweza kufanyika kipande cha Amsterdam. Na kumbuka ngoma ambazo ameweza kuziachia hivi recent, kwa mfano ngoma ya Komasava itaenda kupigwa na kulindima pale kipande cha Amsterdam, ambayo ni moja kati ya ngoma ambazo zimekubaliwa sana sana sana, na huenda pia ikawa ndo moja kati ya show ya kwanza kuweza kuperform na Jason Derulo katika stage moja, kwa sababu za ndani bwana ni kwamba kuna show ambayo inaenda kupigwa ambayo Jason Derulo atakuwepo na Diamond Platnumz atakuwepo. So imagine kwenye show hiyo ambayo itafanyika kipande cha Amsterdam, awepo Jason Derulo, awepo Diamond Platnumz, watu wa Amsterdam wataweza kunufaika sana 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 na kuweza kuona vibe ambayo ni hali ya juu ya Koma ya Komasava ikiweza kuchapa pale. Lakini kitu ambacho kitaadi bonus kubwa sana na kuweza kuweka historia kweli kweli kwa Diamond Platnumz, lakini pia katika career kiujumla ya msanii kutokea hapa 255 kuweza kupandisha stage moja na kuweza kuchapa goma moja ambalo ameweza kulitengeneza yeye na kumshirikisha msanii mwingine ambaye si mwingine ni Diamond Platnumz featuring Jason Derulo kwenye ngoma la Komasava. So hili likihappen litaweza kuahidi kitu kikubwa sana kwa Diamond Platnumz na kufanya pia Komasava huenda izaliwe mara ya nne zaidi, kwa sababu imezaliwa mara kama tatu tokea ilipotoka audio, ikaja kutoka Chris Brown alipoicheza, akaja kuicheza Paul Pogba au Subana akiwepo na Diamond Platnumz, lakini tukaona nyingi sana clip, tulimuona Swahili, tulimuona French Montana, lakini pia tukaja tukaiona remix ya video na Jason Derulo, kitu ambacho of course kilifanya ngoma Komasava kufika katika level za hali ya juu sana. So huenda hichi pia kikaadi kitu kikubwa sana na kufanya ngoma pia ikaenda viral kwa ukubwa sana sana sana. So In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course inazidi kupewa attention sana na kuzidi kwenda viral katika level ya hali ya juu sana, kutokana na kwamba watu wengi bwana wanatarajia kuweza kupata impact ambayo ni ya hali ya juu kutokana na ujumbe huu mzito ambao Diamond Platnumz bwana ni kama vile ameshindwa kuweza kujizuia, ameamua kuweza kufunguka na kuweka wazi kwa mashabiki wake, kwa sababu kumbuka hivi recently alianzisha WhatsApp channel yake ambayo hii akiwa anadai kwamba atakuwa anatoa news ambazo ni za mapema zaidi, watu kwenye group wanakuwa wanazipata kuliko watu ambao wako wanasubiri katika mitandao ya kijamii, nikimaanisha kama vile Instagram, TikTok au sio WhatsApp, not Snapchat na sehemu zingine, ila watu ambao wako kwenye WhatsApp channel yake basi watakuwa wanapata update ambazo ni mpya sana. Na siku leo ameweza kutujuza kwamba kuna jambo zito ambalo anataka kulifanya ambalo hili bwana litaweza kuacha historia kubwa sana, na wengi pia wanapata nguvu ya kutaka kumsikiliza zaidi kutokana na impact ambayo ameweza kuiachia kwenye ngoma Komasava. Amedai kwamba amekuwa akifanya korabo na wasanii tofauti tofauti especially kutokea hapa 255, na tumekuwa tukiona impact yake imekuwa ni kubwa sana, lakini pia amekuwa akifanya na wengine ambao wako nje hapa 255. So anatarajia kuweza kuachia ngoma yake mpya ambayo amemfanyia featuring moja kati ya artist ambaye hajamtaja na sisi tumname kama ni artist ambaye ni X. So tutegemee jambo kubwa sana baina ya artist na Diamond Platnumz, na amecount kuanzia siku ya leo itakuwa ni siku ya tatu, kwa kesho itakuwa siku ya pili na kesho kutwa itakuwa siku ya kwanza, na hapo ndipo ambapo ngoma litaweza kuachiwa na watu wataweza kuvibe katika level ya hali ya juu sana kwa mziki ambao atakuwa ni mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 20.